Fupi, lakini yana kitu cha kipekee hapo. Maandiko yanasema nimekukimbilia. Tunapoenda kwa Bwana hatuagi. Haleluya, tunaenda wazima wazima, hatusubiri kupewa mwaliko. Kwa Bwana tunakimbilia, hatusubiri tuletewe taarifa yoyote ya kusogea, lakini kwa Bwana kumbe tunaenda kwa kukimbia. Hatuwagi watu tunaowafahamu, unaenda kama ulivyo. Nimekuja jioni ya leo na kutaka ukimbilie kwa Jehova Shama. Mwandishi anasema nimekukimbilia Bwana, kwa sababu anajua akikimbilia kwa Bwana, kwa Bwana peke yake ndiko kuliko na usalama. Anasema nimekukimbilia Bwana. Anaongea kipande cha pili, anasema nisiaibike milele. Kumbe wanaokimbilia kwa Jehova hawakimbii tu kama wanakimbia, wanakimbia kwa sababu kwa Jehova hautaaibika. Kuna mahali utaenda utaaibika, kuna mahali utaingia utaaibika. Nataka nikuhakikishie jioni ya leo, ninayemhubiri hapa, hautaaibika. Hata uwe masikini hautaaibika, hata uwe choka, huku hakuna aibu huku. Hata uwe ni mtu ambaye hauna elimu ya kutosha, huku hautaaibika, huku hautaaibika, huku hautakuwa kituko. Kuna watu wataaibika kwa sababu ni walevi, kuna watu wataaibika kwa sababu ni malaya, kuna watu wataaibika kwa sababu wameenda kwa waganga. Lakini anayekimbilia kwa Jehova Shama, kwa jina la Yesu aliye hai, hautaaibika. Huku haiko aibu. Waliokuja huko maisha yao hayatashikamana na aibu. Anayekuja kwa Jehova maisha yake hayatashikamana na aibu. Maisha yako yatafanyika katika neema, maisha yako yatafanyika katika baraka. Wangapi jioni ya leo wanasema chapa, tutakimbilia kwa Jehova? Nina uhakika, ninakuhakikishia, ninakupa asilimia za kutosha, huku hautaaibika dadangu. Hata kama mume aliyekuzalisha amekimbia, huku hautaaibika, huku hautainama. Hata uwe unapika chapati, hata uwe unapika bamia, huku kwa Jehova Shama hakuna kitu kinaitwa aibu, yaani hautaaibika.